Rahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu waandishi, alhamdulillahi rabbil alamin, mashindano yetu yamemaliza vizuri. Tunamshukuru Allah kwa pale alipojalia tangia asubuhi mpaka muda huu, ni taufiki yake yeye mwenyewe. Lakini pili, napenda kutoa shukurani za dhati kwa wale waliohudhuria wote. Allah awajaze kheri insha Allah, ili kwa mwakani waweze kuhudhuria zaidi na zaidi na wingi uweze kuongezeka. Lakini la tatu, Allah ametujalia katika mashindano haya ya pili kuwa na changamoto mbalimbali. Miongoni mwa changamoto ambazo zimejitokeza, kwanza ni kutokana na zawadi ambazo tulitarajia kupatikana, lakini bahati mbaya ama bahati nzuri hatuweza kufikia malengo kulingana na ugumu wa hali namna ilivyofika. Lakini pia tusisahau kwamba huku tunatoa hamasa kwa vijana wetu katika mashindano haya, lakini pia tunaielekeza jamii ili waweze kukipenda kitabu cha Allah. Lakini pia tunatoa changamoto zetu za dhati juu ya madrasa yetu. Madrasa yetu bado ni mpya, inaanza sasa na huu ni mwaka wa pili takribani, lakini tuna changamoto ya vifaa vya ujenzi ambavyo vinagharimu takriban milioni 6,650,000. Insha Allah tunaomba wadau, wadhamini watusaidie kupata vifaa hivyo. Atakayejaliwa kutupatia vifaa kama vile mfano mabati 100, kokoto, nondo na kadhalika, gharama yake ni sawa na shilingi milioni 6,685,000 na shilingi 500. Ndugu zanguni, tunatoa ombi kwenu muweze kutuangalia kwa jicho la huruma, lakini pia tunatarajia msimu unaofuata insha Allah tufanye bora zaidi ya hichi, lakini pale ambapo tutawaomba muweze kutushika mikono na sisi ili tufike lengo ambalo tunalitarajia. Baada ya maneno hayo, nijitambulishe kwa jina, naitwa ni ndugu yenu Al-Akhi Othman Idi Sleu, ndiye mudiri wa Madrasa Imaduddin iliyopo Yombo Machimbo mwisho wa lami. Insha Allah.
Watukufu wa Kiislamu, tunawaandaa watu ambao kesho na kesho kutwa ni wenye manufaa kwetu, lakini njia ya kuwaandaa ni wewe mzazi unamwandaaje mtoto wako. Sasa muandae mtoto wako kwa kupitia Qur'ani, kwa adabu iliyomo inayofundishwa katika Qur'ani na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo wengi tunapambana watoto wetu kuwapeleka sehemu mbalimbali za masomo ambayo ndani yake hayapatikaniwi yale yaliyokuwa ya sawa, na ndani yake kunapatikaniwa ukosefu wa adabu na kujitambua mwanadamu, na matokeo yake dunia kuwashika watu ambao waliokuwa si wa kuisaidia dunia. Watu wa kuwasaidia dunia ni wale ambao Mtume anasema ma nahla walidun waladahu afdalu min adabin hasan. Kwa hiyo tufundishe watoto wetu. Mzazi hakumpa mtoto wake kilichokuwa bora isipokuwa ni kumpa adabu iliyokuwa mzuri. Adabu iliyokuwa mzuri zipo madrasani, adabu iliyokuwa mzuri ipo ndani ya Qur'ani, adabu iliyokuwa mzuri ni kumwelekeza njia na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi
Naitwa Hajra Tahir Ali, mimi ndo mshindi wa kwanza katika mashindano yetu ya leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii, na pia nawashauri wanafunzi wenzangu waweze kuisoma Qur'an, kwani Qur'an ndio mwongozo wa maisha yetu.